Kwa majina naitwa Esther Morris, ni mkurugenzi wa shirika la Naweza Tena pamoja na Milagro Car Wash, ambayo yote kwa pamoja ina malengo ya kusaidia waraibu wa dawa ya kulevya. Na leo tuko hapa kwa ajili ya kukabidhi vyakula ambavyo tulikuwa tunavikusanya kwenye kampeni ya kuweza kukusanya chakula kwa ajili ya wenzetu na wao waweze kusherehekea sikukuu ya Christmas kama wengine wote. Kwa kifupi, ningependa niwashukuru wadau ambao wameweza kutuchangia, akiwemo mzee Mwita Gachuma ambaye ameweza kutusaidia vinywaji na baadhi ya vitu. Ningependa kuwashukuru shirika ya Teens Corridor. Pia napenda kuwashukuru mamlaka ya kupambana na kudhibiti dawa za kulevya. Ningependa kuwashukuru familia ya Mr. and Mrs. Zongi. Lakini pia kwa ukubwa ningependa kushukuru familia ya Dr. Temba ambayo imenilea. Maana wao pia wako mbali, ile waliona kwa sababu nachokifanya ni cha jamii na ni matendo ya huruma kwa sisi wa Katoliki, kwa hiyo na wenyewe wakaweza kunichangia. Na washukuru benki ya CRDB kwa mchango wao pia ambao wameweza kutuma kwetu, na ninashukuru USAIDF kwa kupitia Mzee Gilead Nkini kwa sababu nao waliweza kuwakilisha mchango wao. Lakini kama nitakuwa nimesahau wengine, nashukuru pia kwa sababu wao wameniunga mkono kwa namna moja ama nyingine. Na pia nina wajina wangu anaitwa Esther, naye namshukuru kwa sababu hata ametupatia viti, akatupatia na viatu ambavyo nitakuja kuwagaia baadaye. Kwa kifupi naomba niseme kitu kimoja. Hawa watu wote waliochangia hawajatoa kwenye ziada. Wametoa kwa kujibana, kwa kuamini kwamba hawa watu wanahitaji upendo. Wao ni kama sisi, ni kwamba wamejikwaa mara moja tu, lakini kuteleza sio kuanguka. Na ninatoa rai kwa wadau wengine waweze kuwashika mkono popote walipo, kwa sababu namba ya waraibu wa dawa kulevya ni kubwa na wako Tanzania nzima. Wanaweza wakafanya kampeni kama hii kwenye mikoa waliopo, au pia wakaanza kufanya pia kampeni sio kwa ajili ya Christmas peke yake, hata kwa ajili ya sikukuu ambazo zinakuja hapo mbeleni.
Kwa jina naitwa Bwana Emmanuel Modest Beti, ni kijana ambaye nilikuwa ni mteja, nilikuwa natumia madawa ya kulevya, ila kwa sasa hivi tumeacha hizo vitu, tumeingia kwenye mradi wa methadone, na nashukuru sana kwa wafadhili ambapo wanatusaidia, tumeweza kupata vyakula kama msaada hapa hivi. Tunashukuru sana na tunaomba mzidi kutusaidia tukiwa kama sisi vijana tuliokuwa tumepotea katika jamii, na jamii tunaiomba isiendelee kututenga na kututelekeza, kwa maana ni sisi tumerudi katika usawa na tuko katika utayari. Tunaomba sana muendelee kutusaidia, na nawaomba vijana wenzangu ambao wako huko mtaani wanaozidi kuhangaika na kutaabika katika masuala ya madawa ya kulevya waweze kuja kwenye mradi wa dawa, kwani matibabu yanapatikana na unaweza kupona kabisa, yani bila shida.
Kwa majina naitwa Maris Mabula, nikiwa kama mraibu wa methadone. Napenda kumshukuru dada Esther. Kwa kweli mimi namshukuru sana, anatupigania na pili anatupenda, kwa sababu sio wote wanaotupenda, ni jamii mojawapo. Yani anajitolea kama kujitolea akiwa mama anayejua uchungu wa watoto. Mimi namshukuru sana. Kwa niaba ya wenzangu napenda sana kushukuru. Mimi na washauri waraibu wenzangu kama ambao hawajaingia kwenye mradi, naomba waingie kwenye mradi kwa sababu jamii inatupenda na bado inatukubali. Na nachojishauri kama kujishauri mimi napenda nifanye kazi na wenzangu pili wanapenda wafanye kazi. Kwa kweli namshukuru sana Mungu, yani nawaombea na wenzangu ambao wako huko nje hawajaingia bado kwenye mradi wa methadone, tunawasaidia na wao waje.
Wanufaika wako 10. Kwenye kila mfuko wanakuta mchele, kuna mafuta ya kupikia, kuna nyama, kuna chumvi, kuna vitunguu, kuna nyanya, kuna karoti, kuna hoho. Na pia tutakuja kuwagaia mkaa kwa ajili waweze kupika. Kwa hiyo ni full package, yani ni wao kazi kuingia jikoni na kupika. Na tulikuwa tunasema chakula lakini wataondoka na viatu. Kwa hiyo hiyo imeongezeka. Tunashukuru sana.